Mtazamaji wa Ayo TV pamoja na millardayo.com, bila shaka kama ni mkazi wa visiwani Zanzibar, utakuwa unakutana na kijana ambaye hapa maeneo ya nyumba mbili visiwani Zanzibar, mkabala kabisa na Kwerekwe, utakuwa umekutana na kijana ambaye amekuwa kama anafanya kazi kwa kujitolea, hata tuseme ama tuseme amejiajiri mwenyewe. Amekuwa anakaa katikati ya barabara na amekuwa anaongoza magari. Na miongoni kati ya changamoto kubwa sana kwenye barabara hii ya nyumba mbili, inafahamika kwa foleni kubwa sana sana. Foleni zake zinaanzia asubuhi, lakini foleni kubwa sana inakuwa ni kuanzia mida ya jioni jioni, kwa maana saa 11, saa 12. Sasa kijana huyu wa mtaa huu huu ameamua kujitolea na kuwa traffic hapa kwenye huu mtaa. Changamoto nyingi sana, gari nyingi zinapita, foleni inakuwa ni kubwa. Ana mengi sana ya kuzungumza na tuna mengi ya kufahamu kutoka kwake. Mimi naitwa Said Hamis, reporter Ayo TV pamoja na millardayo.com, naweza kuniita Diswaga, na nyuma kamera anaitwa Tarik Habib. Kijana anaitwa Hamis, niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye na kufahamu mambo mengi sana. Kijana kwema?
Kwema faza, kama kiongozi.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Pole sana majukumu ya barabarani.
Eh bwana, asante.
Tungependa kufahamu majina yako kamili, unaitwa nani na historia yako kidogo kwa ufupi ya kukaa hapa, na uwe ni mkazi wa wapi hasa?
Kwa jina naitwa Hamisi Mohamed Juma. Ni mkaazi wa Mwanakwerekwe, shehia nyumba mbili meli nne. Nimejitolea tu bwana hapa nipo, ni polisi jamii wa kujitegemea. Shanifahamu nyumba mbili. Avusha wanafunzi kama ninavyokuelezea. Nimeanza kujishughulisha na hii kazi tangu uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein, ni ambaye ni rais mstaafu. Kakaa miaka 10 kamaliza. Mpaka sasa hivi nina mwaka 11 ambaye ni serikali ya Dr. Ali Hussein Mwinyi awamu ya 8, serikali ya Zanzibar Mapinduzi. Mpaka sasa hivi nipo.
Labda watu wengi wanajiuliza ni kwa nini umekuwa na hii style ya kujifunga kitambaa kwenye uso. Kwa nini yani? Kwa sababu hutaki ufahamike kama ni wewe ambao unafanya kazi?
Sio kama sitaki nifahamike. Changamoto hapa nazikuta nyingi sana, yanapita magari ya taka same time, ushanifahamu? Na ndo kuna maradhi tofauti mbalimbali, kuna mavumbi hapa yanapita magari mengine ya michanga, ushanifahamu, kuna magari ya kokoto, magari ya matofali, magari ya saruji. Kwa hiyo ni bora kufanya kitu kama hichi, na wenzangu wanaofanya kazi kama nyingine za sehemu za hatari hatari, mavumbi, sijui mchanga, sijui kitu gani, yani ni bora kujistiri kwanza mapema kabla hujapata matatizo. Ndio nikaamua nifanye hivi, sio kama labda sitaki watu wanijue, watu nataka wanijue na nataka wanifahamu kwamba nafanya hichi kitu mimi kwamba kwa kujitolea tu, silipwi na mtu wala silipwi na serikali. Bali wananilipa watendaji wa serikali wanaopita hapa, wananigaia shilingi 200, 500, shilingi 1000.
Na labda kwa mtu ambaye anataka kufahamu sura yako inaweza ikaonekana pia.
It's okay, sio tatizo, inaweza kuonekana kwa sababu sio muda wote sio end time ambaye navaa kitambaa. Navaa kitambaa muda wa kuja kazini, lakini muda kwa sipo kazini, sipo ndani ya kazini, nakuwa sivai kitambaa.
Na huu ndio umaarufu wako ambao umejipatia kwa umaarufu wa kuvaa hivyo.
Nimejipatia umaarufu wa kuvaa hichi kitambaa kwa sababu wanaopita hapa viongozi wanijue. Ushanifahamu? Wanielewe na wanifahamu.
Ungependa kuona kidogo sura yako?
Ndio, sio tatizo.
Tunaomba tukuone. Pengine mtazamaji wa Ayo TV pamoja na millardayo.com angependa kukufahamu kwa sababu unajua mitaa ndo mitaa yako na mtu anakuona. Unaona, yani hii si ni mara ngapi yani amekuwa anavua hichi kitambaa. Unaona sasa ambavyo unavyoonekana.
Ndio, sawa sawa kiongozi.
Na kingine labda changamoto za hapa kwenye hii kazi yako ni changamoto gani hasa ambazo unakutana nazo sana?
Changamoto bwana kiongozi au mwandishi wa habari, changamoto nazikutana nazo nyingi sana. Hususa madaladala hawa. Sometimes mimi nakwenda kusimamisha kule natoa huku kwa sababu huku nakuwa hapati kutoka. Na kuna kuona waheshimiwa mbalimbali wanatoka huku wanataka kwenda kupumzika, kuna wengine wanataka kwenda kwenye vikao. Ushanifahamu? Stili wa huku wanashusha tu, hususa madaladala. Sababu kuna sometimes namsimamisha mwenye daladala ana stop, lakini yeye kustop anakuja mpaka chini ya miguu. Kwa sababu gani? Anaona yule dogo tu, ushanifahamu? Lakini akimwona traffic avaa zile nguo nyeupe, yuko kule anashusha abiria. Ushanifahamu? Anashusha abiria, anapakia size, anaenda. Na akimwona traffic hapa, akimpiga mkono yuko kule anasimama. Ushanifahamu? Hususan changamoto zinikuta kama hivyo, anadharau. Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Kamishna PT Polisi Tanzania, nadhani ananiona kazi ninayofanya sio mbaya, na mimi nimeamua kujitolea tu. Ushanifahamu? Ningeomba aorganize Kampuni zipo nyingi tu au ofisi zipo nyingi. Kuna mfuko wa barabara wanahusika na mambo ya barabara. Ani connect na pale kwenye mfuko wa barabara angalau na mimi mwisho wa mwezi niwe napata chochote. Alafu kuna vibali wao wanaweza kunipigia kwa muhuri kwamba na mimi nimekaa hapa na serikali inajua kama nimekaa. Sio wanidharau. Jambo la pili, nashukuru traffic wa Zanzibar hawana dharau, wananizingatia. Ushanifahamu, hawana changamoto, wananizingatia. Wakija hapa wengine wananigaia hata pesa shilingi 500, 1000. Ushanifahamu? Lakini tu ningependa waweke ripoti pale Kwerekwe kwamba mimi hata niwe na namba zao za simu au wao wana namba zangu za simu. Imetokea ajali emergency hapa, wananipigia simu. Imetokea ajali kagongwa mtoto hapa, na wapigia simu waweze kufika mapema, walishughulikia ile tatizo. Ushanifahamu vizuri kiongozi? Jambo la tatu, hapa mimi navusha watoto, navusha wanafunzi, navusha kina mama watu wazima, navusha baba zetu ambao wanafunzi ndio taifa la kesho. Ambao wanafunzi ni taifa la kesho. Ushanifahamu, nawasaidia. Ajali halafu zilikuwa zinatokea sana kipindi mimi sipo Sky hapa. Ajali zinatokea mara kwa mara, lakini nashukuru Mungu sasa hivi ajali hazitokei. Ingawa ajali anapanga Mungu, lakini kuna ajali nyingine za kujitakia. Mungu ndo anapanga ajali. Inaweza nikiwepo mimi pia naweza nikatokea ajali. Lakini sio kama labda ajali nimeipanga mimi, ajali anapanga Mungu. Ni mistake tu ya kawaida. Ndio hivyo.
Na labda kwa mara ya kwanza kabisa unaanza kujishughulisha na hizi shughuli hapa, mtaa ulikuwa unakupokeaje? Lakini vile vile pia madereva kwenye barabara hii, tunafahamu kwamba hii ni miongoni kati ya barabara ambazo huwa zina foleni sana wakati wa asubuhi na saa 9. Ulipokelewa vipi?
Hapa bwana mie ni nyumbani. Nyumbani hapo msikitini tu, Al Mubarak hapo mbele ni nyumbani. Sisi bwana hapa tulianza ile daraja lilikuwa dogo, halijajengwa ile daraja lilikuwa dogo kwamba zilikuwa gari zilikuwa hazipishani hapo. Tulianza kukaa hapa. Alafu sisi hapa kwanza kukaa hapa huku maji yalikuwa yanajaa, barabara ilikuwa haipitiki. Tulikuwa tunavusha kina mama hapo kwa miguu. Tunavusha pia wanafunzi hapo wanapita. Siku nyingine mvua zikizidi sana skuli zilikuwa zinafungwa. Tunapitisha kina baba mwenye Vespa, tunafahamisha mwenye magari hapo kwa sababu ilikuwa daraja sehemu kinajaa mpaka maji hacho. Kwa hiyo ilipokuja kupanuliwa ile daraja tukapata idea nyingine kwamba tulikuwa mimi na mwenzangu tukae wapi? Daraja hapa lishapanuliwa, wenyewe wanapishana. Lakini tukahisi vile vile usumbufu. Tukahisi vile vile usumbufu, foleni kwa inakaa hapa. Kwa hiyo na mwenzangu tukashauriana tuingie pale kati kwenye junction ya kwendea shamba huku na kushuka mjini huku. Kwa hiyo tukahamia pale. Askari pia wakawa wanatupa support traffic, sisi tunakaa na wao wanakuja nakaa wanafanya kazi. Shanifahamu vizuri eh? Lakini wao wanakaa kuhusu, wanakuja siku nyingine misafara inapita, kwa lazima traffic awepo. Shanifahamu, kiongozi yote anapita lazima traffic awepo, mheshimiwa yote anapita traffic lazima awepo. Kifupi tunasaidiana nao.
Na mwanzo traffic wao walikuwa wanakupokeaje? Au mpaka sasa hivi traffic walikuwa wanapokea? Walikuwa wanakutoa kwenye hii trip za kuongoza pa magari?
Mwanzo ilikuwa wanakuja traffic kawaida tu, changamoto za kawaida za hapa na pale tu, lakini kusema kweli walikuwa wananisupport, hususan traffic wa Kwerekwe walikuwa wananisupport sana. Na kuna traffic nyingine anapita, mheshimiwa anakuja hapa, shanifahamu, na mheshimiwa mwingine anapita hapa, kuna Awazi, kuna kamishna mwenyewe, kamanda, kuna RPC Awazi wa mkoa huu kwa MRBB, na kuna mkuu wa traffic Afande Jabiri pia naye anapita na nipa supporter. Kifupi changamoto kwa polisi mimi sijaziona. Na kwa sababu wao ni mali za watu na mali za raia, yani mali za usalama na barabarani, wanahusika na mambo hayo. Kifupi kwa kuhusu polisi sijapata changamoto zozote mimi mpaka sasa hivi nipo hapa.
Na labda kwa upande mwingine wewe umewahi una kazi nyingine ambayo umekuwa unaitegemea au ni kazi hii ndio ambayo umekuwa unaitegemea ambayo umeamua kujiajiri wewe mwenyewe?
Ndio, kazi nyingine ninayoitegemea sina, ni kazi niliyojitegemea mwenyewe, ni kujiajiri mwenyewe hapa. Ushanifahamu? Kwa sababu hata mwenyewe mheshimiwa mwenyewe anakwambia, Rais wa serikali ya Zanzibar Mapinduzi Dr. Ali Hussein Mwinyi, usitegemee ajira, na wewe mwenyewe ujiajiri. Na wewe mwenyewe ujiajiri. Na kujiajiri kutoka hapo kumoja hapo na kujiajiri kumoja hapo kutokana ndo kama hivi kusaidia watu. Kujitolea tu, sio kukaa mitaani ukafanya mambo yalikuwa hayana maana, ushanifahamu? Ukafanya vitu ambavyo kwa havina msingi, ukafanya vitu ambavyo kwa havina maendeleo katika jamii yako wewe. Ni bora kuja hapo kusaidia, unaonekana kama mtu unasaidia. Ushanifahamu?
Ile elimu ya kuongoza magari, hivi hii elimu uliipata wapi? Kuna mtu ambaye alikufahamisha au mwenyewe tu ni ujanja ujanja wako ukasema ngoja nijiongeze kidogo, unamuona huyu afanda amefanya hivi na wewe umekuwa unafanya hivi?
Idea nimepata kutoka na kwa maafande wetu hawa kwa jeshi la polisi la PT Tanzania. Na waona jinsi wanavyoongoza magari, jinsi wanavyoongoza misafara inayopita viongozi.
Nakuwa nawaona. Kwa hiyo na mimi ni idea, kusema kweli idea nimepata kutoka na kwao. Kwa hiyo waheshimiwa, nimetoka idea kupata na kwao. Kutoka na kwao ndo nikapata idea hii na nikaamua kujitolea hapa kwa sababu watu wanateseka. Kina mama ndo kama hivyo, kina mama watu wazima ajali kwa mara kwa mara wanagongwa, wanafunzi ndo kama hivyo, wengine watoto wadogo na miaka mingine na miaka 3, miaka 4, darasa la kwanza, darasa la pili. Kwa hiyo unajua wenye magari wanatoka huku wanakuwa wanaona, kwa sababu ndo hakuna traffic light, wanaona moja kwa moja wanashusha. Hawajali kama humu ndani humu kuna wanafunzi wanapita, humu kuna mama zetu watu wazima wanapita, humu kuna babu zetu wanapita, humu kuna viongozi mbalimbali, wengine hawastahili kukaa ndani hata kama nusu saa nzima wakasimama tu, kwa sababu hujui anaharakia kitu gani, hujui kuna kikao sehemu kitu gani, yani hujui anafuata kitu gani, au hujui anataka kumchukua nani, au hujui kwenye gari kapakia nani, pengine kapakia mgonjwa anataka kumwaisha. Hususan hii njia changamoto sana, maiti wanatokea huku sana, kwa sababu wanakuwa sio sana kupita round magari ya msafara ya maiti ya mazikoni yale kwenda mazikoni, hususan anakuwa hapiti sana kwa sababu unakuwa kuna mtakafaru kidogo, kuna mtafaruku kidogo, foleni inakuwa kubwa pale kwa sababu wengi wanakuwa wanapita huku.
Magari ya msafara foleni yake pia kubwa inakuwa.
Sasa na mimi sana nikiwepo hapa nakuwa nikiona gari ya maiti tu nakimbilia naitoa. Ushanifahamu eh? Nakimbilia naitoa eh. Halafu mimi nilikuwa naomba mheshimiwa, najua wananiona wote katika serikali ya Zanzibar Mapinduzi, na wengi wanapita sana hapa, mawaziri, ushanifahamu, wabunge, wahasibu, wakurugenzi na waheshimiwa nyadhifa mbalimbali na viongozi wote wa serikali ya Zanzibar Mapinduzi, naamini wanapita hapa wananiona kwa kazi ninayofanya. Ushanifahamu? Mimi ningeomba tu wakae wanifanyie process za kwamba mimi niwepo hapa, lakini na mimi niwe napata angalau chochote. Kwa sababu mwaka uliopita huu kabla ya mkurugenzi wa mfuko wa barabara manispaa wapi, mkurugenzi hapa manispaa Magharibi B ule wa mwanzo alikuwa ikifika mwisho wa mwezi ananiambia njoo ofisini manispaa pale. Naenda pale manispaa ananigaia chochote mwisho wa mwezi. Lakini baada ya kuondolewa mpaka sasa hivi hakuna mkurugenzi hata mmoja yule Magharibi B alikuja kunifuata mimi kwamba bwana kuna riski yako kidogo hapa.
Labda wewe umewahi kwenda kwenye hizi mamlaka baada ya huyo mkurugenzi kuondoka, kwenda labda kwa ajili ya kujitambulisha, labda umewahi kufanya hicho kitu?
Nishaenda manispaa wilaya Magharibi B pale. Nishaenda nishamfuata mwanasheria Sha anaitwa, nishamfuata pale, nishaonana naye, na kuna msaidizi wa kamishna aliniambia bwana, kama wewe nenda pale manispaa wakutengezee process wa kuajiri pale, wao wanakulipa, lakini kitengo chako kiwepo hapa hapa barabarani kwa sababu unasaidia. Still bado nilikwenda pale nikafuatilia fuatilia, lakini nikawa nikienda naambiwa njoo kesho, nikienda naambiwa njoo kesho, njoo mara hivi mara hivi, lakini still short risk anatoa Mungu. Mungu ndo kila kitu. Ushanifahamu eh? Sisi binadamu tunafuatia, lakini Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi katika mwanangu ngaona nisikate tamaa, risk anatoa Mungu. Sio kama labda ndo sijapata ajira nikasema nisiende pale, hicho kitu hamna. Hicho kitu hamna.
Naamini ipo siku.
Na mimi nipo siku Mungu ataninyoshea, bwana njia yako hii. Kwenye kutafuta usifanye haraka. Kwenye kutafuta usifanye haraka na usifanye kama labda natafuta lazima mimi nipate. Mungu ndo kila kitu. Unaweza ukatafuta na ukakosa, unaweza ukatafuta na ukapata. Kuna kupata na kukosa. Lakini kwa sili kwa miaka ninokaa na imani katika serikali ya Zanzibar Mapinduzi ya awamu ya 8, Dr. Ali Hussein Mwinyi president anapinga mambo ya uzalishaji kwanza, mambo mengi anayapinga. Hussein Mwinyi anapinga mambo ya uzalishaji. Ushanifahamu? Nashukuru umepungua. Ushanifahamu? Kuna mambo baadhi mengine watu wanakuwa wanafanya, nashukuru yani uhalifu wengi tumepungua. Tunamshukuru sana kiongozi wetu Mheshimiwa kipenzi Rais wa Zanzibar ya awamu ya 8.
Na kwa upande wa hapa barabarani, ndo kama ambavyo tulivyosema, nafahamu kwamba hii ni miongoni kati ya barabara ambazo huwa zina foleni kubwa sana. Ni kitu gani ambacho kilio kutokea hapa siku kikakuhuzunisha sana au kikakusikitisha sana?
Kitu hapa kinachonisikitisha sana, same time mimi nakuwa napata mistake za kawaida, mistake za barabarani. Same time boda boda kama boda boda hawa au wenye magari wengine, ndio kama hivyo nilivyokuelezea, wenye magari wengine changamoto zao, unaweza kumsimamisha mtu akakuleta chini mpaka gari chini ya miguu. Kuna siku nimesimamisha gari hapa, kuna msafara huku unatoka maiti. Kuna jamaa wanafukuzana. Mimi nimempiga mkono, yuko mbali, yani yuko mbali na mimi, nimempiga mkono kama hivi. Kaja kusimama chini ya miguu. Yaani nusura kidogo tu anigonga, alafu ananiambia gari imefeli brake. Sasa gari imefeli brake, wewe umetoka wapi? Na umetoka no from where, fuoni unaenda zako mjini. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo changamoto kama hizo, mimi kifupi nahitaji ushirikiano na polisi PT Tanzania. Nahitaji ushirikiano nao kwamba mimi nikipata mistake Wajue bwana dogo huyu kapata mistake tuko naye sisi. Dogo kapata matatizo tuko naye sisi. Ushanifahamu vizuri eh? Ehe. Nikae na mimi nifanye kazi kwa uhuru. Hata wenye magari wengine wanaheshimu. Bwana mtu nimemsimamisha, hajataka kusimamisha, niandike namba ya gari, nimpigie traffic au niende kituo cha polisi cha mwana Kwerekwe niripoti pale. Bwana kuna gari fulani nimesimamisha haikusimama, namba zake hizi hapa. Basi traffic atafanya uamuzi wa kuitafuta ile gari au kuikamata, akailaza kituoni, nikaitwa na mimi, kwa nini atahojiwa maswali, kwa nini udogo kwa kusimamisha hujasimama, kwa sababu unamdharau. Short kama hivyo in short.
Na ratiba zako huwa zikoje hapa za kuingia kwenye kazini?
Ratiba zangu mimi kuingia kwenye kazi na kuwa nakuja asubuhi nakatisha wanafunzi, kwa sababu asubuhi kuna wanafunzi wanakuwa wanaingia wadogo wadogo sana. Naingia nakuja asubuhi nawakatisha, naenda kupumzika. Nikipumzika nakuja mchana saa 7 nakatisha tena wanafunzi. Hapo siondoki mpaka saa 3 kwa sababu ndani list usiku na pia kuna foleni. At least usiku na pia mheshimiwa anakuwa anapita naye siku nyingi tu anakuwa anapita anaelekea huko.
Kwa hiyo pia huwa unaongoza ile misafara mingine ya waheshimiwa pia wengine wengine au?
Misafara ya waheshimiwa baadhi ya mingine tu kama labda gari zimeenda huku anakuwa na kama mheshimiwa yupo anakuwa anakaa traffic. Hayupo akirudi kama traffic hayupo na mimi nakuwa nazuia gari za huku, gari tupu zinaweza zikapita zikaenda zake huku.
Zile gari za waheshimiwa.
Zile gari za waheshimiwa na kwa waheshimiwa pengine ashaenda kuwekwa anapita yeye kama yeye tu. Magari yale yanapita kwa sababu magari ya waheshimiwa unakuwa unayajua ukiyaona tu.
Na hizi nguo ambazo unazovaa umepewa au umejitengenezea mwenyewe?
Hizi nguo ambazo ninazovaa kuna waheshimiwa tu wanapita hapa wananipa. Kuna mheshimiwa anapita hapa, ananipa ananiambia bwana, kwa sababu mwanzo nilikuwa navaa kikoti tu kama hichi na navaa na suruali za kawaida, lakini isitoshe kana watu wanakuwa hawanioni, wanasema madereva hususa usiku.
Amekupa kabisa.
Changamoto zipo usiku, wanasema bwana dogo hatukuoni, vaa vivazi ambavyo sisi tuko kule tunakupigia taa sisi tunakuona wewe. Ndio nikaamua kuna mheshimiwa mwingine ndo akanigaia ile akaniletea. Mheshimiwa ndo anafanya kazi serikalini ndo humu. Wengine ndo kama vikoti hivi sinunui, wengine ananiletea. Kifupi mheshimiwa wananikubali.
Kwa maana hii usiku inakuwa inaonekana
Inaonekana yani mtu yuko mbali anakupiga taa fuli anakuona.
Okay, ndio. Na nini ambacho ungependa kuzungumza kwa madereva ambao wamekuwa na katiza sana mitaa hii ya barabara hii?
Mimi ningependa madereva wawe wastaarabu, kwa sababu hapa hapana foleni ya kusema ndo foleni, kwa sababu kama wanajua sasa kama kuna foleni da, unaweza kukaa sehemu ndani ya masaa 2 upo kwenye foleni tu. Mtu anaweza kuja akamwagilia gari maji akaosha na bado hujaondoka kwenye foleni. Unasikia, unafikia?
Bana.
Sasa hapa nashangaa changamoto hapa ndogo tu ambazo gari kama zinafika hata 50 30 kustop huku kuwatoa hao huku, kwa sababu ndo hata huku hawapati kutoka. Kuna hususa mama zetu madereva hao, unawajua mama zetu madereva. Hususa mama zetu hawa. Yuko mbele, gari iko mbali kabisa, mito kama 15 gari ipo. Lakini yeye kuchomoa ile gari yake anashindwa kwa sababu anaona mtu yuko chini yake. Ushanifahamu vizuri? Hususa basi ya madereva wanaotoka huku juu kaskazini kwenda huku chini, wawe wastaarabu kidogo. Mimi nilikuwa nawaomba hivyo, wawe wastaarabu kidogo. Ushanifahamu? Wakisimamishwa wasimame, kwa sababu unaweza kusababisha ajali kwa ndani ya, yani kwa kisa robo saa tu unaweza kusababisha ajali, alafu hiyo ajali ikakupa matatizo.
Wewe unadhani madereva wa Unguja huwa wanakosa nini sana sana sana? Uzoefu wao ni upi sana
Madereva uzoefu wao bwana, wanakosa fare.
wa hapa Unguja?
Kwa hapa Unguja wanakosa fare, hawana fare. Hawana fare. Baadhi wengine wana fare, baadhi wengine wanasimama wenyewe hapo, wanasimama, mimi nipo hapo, wanasimama wenyewe wao, gari zinapita, mtu anasimama anatoa mkono hivi. Baadhi ya wengine, sio wote madereva. Madereva wanisamee, sio wote. Baadhi ya wengine tu changamoto zao. Baadhi
Sana sana wenye magari ya private au hawa ambao
sana sana wanatoa fare wenye magari ya private. Madaladala hususa wakorofi, madaladala hususa ndo madaladala ndo wakorofi sana. Asante mkuu, sina maneno. Sana sana changamoto kwa madaladala hawa. Sana wakorofi sana, kwa sababu sometimes wanafukuzana. Ushanifahamu, wanafukuzana kama daladala bububu anataka wahi Kwerekwe na mwingine naye anataka wahi Kwerekwe. Kwa hiyo unaweza kumpiga stop huku, huyu mmoja akachomoa, na akichomoa sasa atasababisha ajali. Na akasababisha ajali, hujui mle kwenye ndani mna raia wangapi, ushanifahamu? Na mjui mle gari kuna watu wagonjwa pengine wana pressure, ushanifahamu? Mimi ningeomba tu hususan madereva daladala wawe wastaarabu. Kwa sababu ni kitendo cha dakika 2 tu kutoa gari za huku zikatoka zikaenda huku. Basi. Lakini tu kwa ustamilivu tu basi.
Nini ambacho huwa unapenda sana kwenye kazi yako?
Kwenye kazi yangu mimi najifanya nijivunie, napenda utulivu na napenda utulivu na amani.
Utulivu na amani kwenye kazi yangu, najifanya nijivunie. Na najifanya nijivunie kwa sababu nipo miaka mingi sana. Nipo miaka mingi sana. Miaka sasa hivi wa 11 huu nipo. Nilijaribu kukutana na vikwazo hapa na pale kwa sababu katika maisha, katika atumia, unaweza kufanya kitu cha maana, watu wawili wakakuchukia, hicho kitu kipo dunia nzima. Unaweza kufanya kitu, kuna watu wakajitokeza wawili watatu wakakuchukia. Unaweza ukaona unasaidia au unatoa misaada, lakini kuna wengine wanakaa pembeni, msaada gani unatoa huu bwana, sijui hivi na hivi, anatushughulisha tu, bora aondoke. Si unajua zile hizo ni changamoto za maisha tu hizo. Kuna binadamu mwingine anaweza kufanya kitu cha maslahi na umma, uko unafanya kitu kizuri. Kuna wengine wanakusifu, kuna wengine wananisifu hapa. Kuna jamaa alisimama Mwarabu hapa, anatoka Arabuni, akanambia, mwanangu, kwa kazi yako unaofanya nzuri sana, na ungekuwepo kule huko Oman, basi ungekuwa katika mazingira mazuri sana. Kanigeia na pesa kama 50,000 ndo akanigeia.
Hivi
Na sasa hivi kasafiri, hayupo sasa hivi. Lakini kila akija anakuwa ananitafuta.
ni donge nono gani ambalo ulio kulikamata siku moja ukasema da leo nimeamka poa? Au ndo Mwarabu ambaye amekupa misimbazi mitatu?
Ndio Mwarabu tu. Ndio Mwarabu tu. Lakini na mheshimiwa ndo kama hivyo, mheshimiwa ndo nakutajia hao. Kuna mwanasheria mkuu, bosi wangu na mheshimu, na mheshimu na mrespect, Mungu amjalie afanye kazi vizuri. Mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Jina lake limenitoka kidogo. Lakini anapita sana hapa, bosi wangu sana. Mstaarabu, msikivu, shanifahamu, mcheshi, hana roho mbaya. Yani Mungu amzidishie. Mungu amzidishie. Sana muomba Mungu amzidishie kila kukicha.
Kwenye maisha yako labda umewahi kuwa na ndoto za kuwa traffic, labda huko nyuma ulishia kuwa na hizo ndoto za kuwa traffic ama polisi?
Kwenye maisha yangu bwana, mimi ndoto zangu ndo hizo hizo. Nani na ndoto zangu, yani kila mimi nikilala na kila nikiamka nawaza nipate kazi ya traffic, kazi ya polisi PT Tanzania. Na kitengo changu mimi, Mungu akinijalia, nikipata ajira, nikipangiwa traffic, basi kitengo changu mimi ni hapa hapa.
Upate hapa hapa.
Nipate hapa hapa, namuomba mheshimiwa yoyote, kitengo changu mimi kipo hapa hapa. Na nitafanya kazi kwa bidii, nitafanya kazi kwa bidii na nitafanya kazi kwa ari moja, kwa nguvu moja. Sito kama labda nimepata kazi nipasaliti hapa. Hapa ndio kama ni kituo changu kilichonitoa na kilichonifanya watu wanijue. Hakuna kituo kingine kilichonifanya watu wanijue. Umaarufu wangu mimi nimeupata hapa.
Umewahi kuchukua jitihada zote labda za kutaka kupambania ndoto yako ambayo umekuwa unaiwaza siku zote na nini?
Yaani vipi?
Umewahi kuwaza labda utapambania vipi ndoto yako? Kwa mfano kama umesema unataka kuwa traffic na nini, umefanya
Mimi nimewaza ni kuitumikia tu katika serikali ya Zanzibar Mapinduzi, kujitolea tu hapa. Naona na imani wananiona, shanifahamu, na imani wananiona, basi tuzidi kuwa na subra. Mambo mazuri hataki haraka. Mambo mazuri hataki haraka, tuzidi kuwa na subra tu. Mungu ndo anatoa, Mungu ndo anopanga, Mungu ndo kila kitu. Shanifahamu? Naweza kuwa nimeongea na wewe, nimeongea na mimi hapa, usio umeongea na wewe, bwana nimeenda kijana nimemhoji pale kila kitu hivi na hivi, wa nyumba mbili pale. Unaweza kusikia nimekuwa mnazi mmoja, unaweza kusikia nimeondoka duniani. Ushanifahamu? Mungu ndo kila kitu, yani kifupi changamoto, Mungu ndo kila kitu. Usimdharau mtu. Ushanifahamu? Mungu ndo kila kitu. Na Mungu ndo anatoa riziki. Ushanielewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi namuomba Mungu azidi kuniweka, nizidi kusaidia watu, na malipo yangu mimi sio hapa, ninapaka Mungu kwa malipo yangu kwa Mungu anayaona.
Na hapo umetengeneza marafiki sana. Tangu nimekaa hapa nasikia unaitwa sana hapa. Kwa nini? Urafiki au nini?
Hapa ni urafiki, alafu hapa ni urafiki, alafu hapa ni nyumbani. Sababu nyumbani ni hapa hapa darajani pale mbele, ukifika hapo kwenye msikiti ndo home. Na nimekulia hapa mimi, nimezaliwa Dar, lakini nimekulia hapa mdogo. Nimezaliwa Dar, mamangu kaenda Dar kanisa, kaja hapa, mimi niko mdogo. Kwa hiyo changamoto za hapa zote mimi nazielewa tangu mdogo, tangu maji yanajaa, tangu sasa hivi barabara ishajengwa, tangu sasa hivi daraja lishapanuliwa, hapa sasa ndo home. Na kina mama zangu hapa, majirani zangu hapa, watoto wao wanaenda shule na wavukisha hapa watoto wadogo. Si unajua njia hii, njia ya junction. Njia ya junction ni mbaya, ni sehemu mbaya. Ushanifahamu, ni sehemu mbaya sana hii. Nilikuwa kunatokea ajali kila siku. Kagongwa mtu na baskeli, kagongwa mtoto mwanafunzi, kagongwa mtu mzima, gari zimegongana, lakini nashukuru ajali zimepungua. Hata kama huko viongozi kuhusu mambo ya majali ajali, basi labda itakuwa sehemu nyingine kama Taveta, nyumba mbili, Korego, lakini hapa na imani hata kama trafiki wanajua zimepungua kidogo ajali. Ajali zimepungua kidogo kwa afadhali. Na hasa hususan nikiwepo mimi kidogo kuna kwa partition za kupita na magari wanakuwa wanapishana kidogo. Isipokuwa tilisi napata changamoto watu wananidharau, lakini Siwezi kukata tamaa. Siwezi kusema ndio bana watu wananitukana, kuna wengine wanapita, "Oh, ondoka hapo bwana." Hususan wanatokea huku sana.
Hiyo zamani au mpaka sasa hivi?
Hiyo zamani na mpaka sasa hivi hawana ile respect ya kuniheshimu kama vile anavyomheshimu askari. Kwa sababu askari akimuona tu kule, basi kama dereva kazidisha abiria, unaona askari kwa makaburini pale, dereva anapita nyumba mbili hapa. Anaenda kutokezea huko, anaingia njia ndani, anatokeza meli nne. Sasa kama mimi nina connect na askari, sina mpigia simu tu bwana, kuna gari imepita namba fulani namba fulani, imeenda hivi, imejaza abiria. Chanifahamu vizuri eh?
Wewe malalamiko yao askari huwa unawapatia pia, unawaambia kwamba hapa kuna changamoto hizi na wanapokeaje?
Malalamiko hao askari sijawahi kuambia. Kwa sababu askari na wao kiongozi kiufupi wana changamoto zao. Sababu
Ni sawa, lakini umejaribu labda?
bado sijajaribu kuambia hivyo. Lakini ndo nataka, nilikaa na mheshimiwa kidogo, yupo ngazi za juu kidogo, nikaongea naye kwamba wanifanyie process za kwamba niwe na organize nao wale traffic wa Kwerekwe, askari wa Kwerekwe PT Tanzania, ni organize nao kwamba kitokea mistake niwapigie simu, ikitokea tatizo hili niwasiliane nao. Watakapokuwa inatokea matatizo yao wanachukua sheria, basi wale na imani wenye magari hawatonidharau tena. Chanifahamu, hawatonidharau tena, watajua bana na huyu ni mtendaji msaidizi wa jeshi la polisi PT Tanzania, ni msaidizi, na wao wenyewe watajua. Chanifahamu, ni msaidizi. Kwa sababu asikwambie mtu, askari hawezi kufanya kazi zote. Askari lazima ashirikiane na raia. Hata kama kuna sehemu kuna mhalifu kajificha, askari no from where hawezi kwenda kutoka moja kwa moja akamkamata. Lazima atashirikiana na raia. Ataambia bana hivi hivi, raia ndio atakaotoa habari. Polisi bwana, huyu mtu yuko hivi kajificha, yuko sehemu fulani, yuko sehemu fulani. Kwa sababu tusiseme tumwachie kazi yote traffic. Traffic ana kazi, ana kesi mahakamani. Traffic ana usalama barabarani. Kuna mtu anamwangalia hajavaa helmet. Kuna mtu, mheshimiwa vipi, salamu alaykum. Salama, shikamoo. Kwema. Asante. Kuna traffic, yani ana usalama barabarani, ana kazi nyingi, hawezi kuzingatia kazi moja tu kama tuseme aje hapa afanye kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mimi jina langu Hitiari, ni mwalimu mkuu wa skuli ya Kwerekwe hii hapa. Kazi anayoifanya yeye kuliko hata askari, kwa sababu yeye anajitolea tu, halipwi na yuko wakati wote ule, saa zozote yupo na anajitolea kwa hali na mali na anatusaidia na anazuia athari nyingi ambazo na hatari zinaweza kuwatokezea watoto katika njia hii, kwa sababu ajali nyingi zilikuwa zinajitokeza, watoto wanagongwa, lakini na wazee ambao hawezi kuwavusha wanasaidia, anashika mkono, anasaidia. Kwa kweli naona ajali sasa hivi kwa kweli haziko nyingi hasa, na kama ikitokea sehemu ya askari, basi kama atapata ajira, nafikiri ataifanya ile kazi yake kwa uelewa zaidi na atakuwa na nguvu, kwa sababu anajijua, mimi anajua, kwa sababu sasa hivi halipo, anajitolea namna hii, akilipwa nafikiri ataongeza nguvu zaidi. Kwa hivyo kama inatokeza nafasi ya ajira, basi na yeye ni vizuri kupatiwa.
Mimi anaitwa Fomu Hassan Fomu. Najua hapa tatizo hapa watoto wengi wa skuli huwa wanapita hapa. Kwa hiyo grupu la watoto linakuwa jingi sana na traffic hapa ni kubwa sana. Kwa hiyo huyu kijana au kwa kweli naona anasaidia sana sehemu hii, na serikali kama itampa umuhimu zaidi kama watamwajiri, manake ni mtu wa kujitolea binafsi. Kwa hiyo tunamwombea serikali imtizame kwa jicho la huruma huyu kijana. Anafanya kazi vizuri kweli kweli, anaongoza magari mengi sana hapa. Kwa kweli kubeza kazi ya mtu sio jambo zuri. Mtu nataka anapofanya kazi yake basi uithamini na uipe kipaumbele. Kwa kweli huyu anafanya kazi nzuri sana. Anafanya kazi nzuri kwa sababu nakwambia anasaidia watoto wanakwenda mashule. Magari yanapita, sisi asubuhi hapa tunapita tukianza makazini panakuwa pana gari nyingi sana. Na hata viongozi wakati mwingine pia husaidia misafara yake. Kwa hiyo anafanya kazi vizuri sana.